Sensa ni shughuli ya kuhesabu watu wote katika nchi na kunakili taarifa kuwahusu. Inahusisha ukusanyaji, upangaji, utathmini, uchambuzi na uchapishaji wa hesabu ya watu kwa kuzingatia data ya kimsingi na ya kiuchumi kwa muda uliotengwa. Kwa mara ya kwanza, taarifa yote kuhusu watakaohesabiwa itafanywa kwa njia ya kielektroniki, maswali yote yakiwa yameambatishwa vifaa hivyo.
Why would we use technology? One of the reasons is that it's what has been recommended, but most importantly, again, it will eliminate that phase of the manual data entry. And the manual data entry normally has got its own problems. There will be errors that are involved. So the issue of the quality of data is also assured.
Sensa ya mwaka 2019 itaangazia sehemu 8 kuu zikiwemo hulka za watu, hali ya ulemavu, elimu, ajira, matumizi ya teknolojia, mifugo, kilimo, mazingira ya nyumba na ya msingi kwa binadamu.
We are using what we call the Washington Group of Questions so that we are at international level, we are comparable. So we are getting a lot more information than we did get during the 2009 census.
Hiyo yote husaidia serikali kupanga kwa mipango yake. Kwa mfano, tutaweza kujua watu wetu ni wengi, wanahitaji matibabu, wanahitaji maji, wanahitaji nguvu za umeme na kitu kama hiyo. Na kwanza kwa wakati huu pia tutajaribu kuuliza kama watu hujihusisha na mambo ya ukulima.
Miongoni mwa mengine, hesabu ya watu katika usiku wa 24-25 Agosti kwenye shughuli nzima itakayomalizikia tarehe 31 ni muhimu kwa kuwa kwa kujua idadi ya watu waliomo nchini, serikali itapata fursa ya kugawa fedha kwa usawa, haswa katika kusukuma huduma muhimu kama afya na elimu.
Hiyo takwimu itasaidia sana kwa mipango ya kilimo, itasaidia pia kwa zile agenda kuu nne, Big Four.
Hata maeneo bunge yatasaidika pakubwa kutokana na kuashiria kiwango cha umaskini kilichoko. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka itanufaika pakubwa kutoka matokeo ya sensa, na haswa iwapo itataka kufanya mabadiliko kwa mipaka ambayo kikatiba inafaa kupigwa msasa kila baada ya kati ya miaka 10 na 12.
And because representation is about equal representation of the people, those areas with high population, they tend to be allocated more parliamentary seats. However, the constitution only limits the number of constituencies to 290. So we may not use the current census to allocate more constituencies. But it's just a matter of the way the constitution will be interpreted.
Kulingana na kitengo cha takwimu ya watu, habari itakayopatikana itakuwa muhimu kutathmini makuzi ya taifa. Hali kadhalika, biashara zitapata fursa ya kuangazia mahitaji ya uwekezaji. Na ikiwa ni shughuli ya kisiasa, inatarajiwa kwamba wanasiasa watazidi kulivalia njuga suala zima la sensa, tayari kusaka uungwaji mkono kwa uchaguzi mkuu ujao.
Most importantly is the engagement of all the stakeholders, including the politicians, so that we support the process. There is no one agency that can do a census by its own. We require the support of each and every Kenyan so that we get it right.
Ikizingatiwa kwamba idadi ya watu nchini inakadiriwa kuwa takriban milioni 45, halmashauri ya takwimu ya watu inalenga pia kupata habari ya wasio na makao, wahamiaji na watu katika mikahawa, kuhakikisha kila mmoja anahesabiwa.
Intersex is a biological condition, so we also included that as an option in terms of identifying the sex.
Pia inapaniwa kuwa sensa hiyo itakayogharimu kima cha shilingi bilioni 18.5 na matokeo ya awali kutolewa baada ya miezi mitatu ya sita katika Kenya huru itatoa matokeo ambayo hatazongwa na mzozo. Caleb Ratemo, K24 saa 1.